Ni mgomo ambao kufikia sasa umechukua zaidi ya kipindi cha mwezi mmoja, huku madaktari wakishikilia kuwa ni sharti serikali kuu kujibu matakwa yao ili kurejea kazini.
Their own wages before they tell us that the wage bill is ballooning. And as healthcare workers today, we are saying we are ready to get into this balloon and burst with this balloon. I am very sure that there's still some room for healthcare workers.
Hali hii ikichangia kusambaratika kwa sekta mbalimbali za afya. Haya yanajiri huku serikali ikiendelea kuwalaumu madaktari ambao wako katika mgomo, ikiwarai kurejea kazini ili kuwapa fursa zaidi ya kufanya majadiliano. Rais William Ruto akisema kuwa magavana wanaounga mkono mgomo wa madaktari watafute jinsi ya kuwalipa.
There are real issues we want to deal with. You have leaders who it is in their place, including governors, saying we support the doctor's strike. Really? If you support the doctor's strike, pay the money they are asking for.
Huku waziri wa masuala ya afya Susan Nakhumicha akifika mbele ya bunge kujibu maswali kuhusu hali ya afya nchini, haswa mgomo wa madaktari. Waziri akisema kuwa serikali tayari imefikisha hoja kuu zilizowakilishwa na madaktari, waziri akiwarai kurejea kazini, mazungumzo zaidi kufanyika.
I want to plead with the doctors that if they respect the court orders and suspend the strike, they will create a very good environment of being listened to, and even the government also moving forward so that we meet somewhere with the doctors. The people who raised the issue on risk allowance is the clinical officers. And they are saying they want the risk allowance to be enhanced from 3,000 shillings per month to 15,000 shillings per month. Honorable Speaker and honorable members, that is 500% increase in the risk allowance. That is an issue of budget.
Kufuatia mgomo huu wa kipindi kirefu ambao pia umeathiri sekta za afya, Wakenya walikuwa na haya ya kusema.
Kwa maoni yangu naona ya kwamba madaktari wanastahili waongezwe mishahara. Kwa nini serikali hii ambayo ni serikali ilikuwa inajiita mama mboga ama hasla inaajiri ma CAS, inaongeza watu mishahara, inafanya mambo ya luxury? Ati saa hii watu wengine saa hii wako kwa ma swimming pool wakijivijali. Watu wengine saa hii kama ni wanaume wako kwa raha na wanawake wako kwa raha. Why? If the government want to have a credible and equitable government, let them add them salary. Madaktari ndio kila kitu hii Kenya. Na hebu niwaambie kitu moja, if you want to lead this country, you, Mr. Ruto, President, lead this country through action, not sweet words. And what we are looking forward is the government which will work and will work through the power of truth.
Kwa maoni yangu ningependa kusema hao madaktari wafutwe juu saa hii mochari imejaa double. Wafutwe waajiri walimu wengine juu kuna saa hii madaktari wengine, juu kwa saa hii kuna madaktari hawana kazi na wangetamani hiyo chance, wapewe chance. Kwa maoni yangu hao watu wafutwe, walete madaktari wapya.
Mi kwa maoni yangu naona wakae chini waongee na wakubwa ili warudi kazini. Point number 2, daktari ndio anatumia mgonjwa ili atibiwe. Kwa hivyo wakae chini waongee, kukuwe na dialogue.
Mimi na mfanyikazi wa hapa karibu na hospitali. Tangu madaktari wagome, mimi nimeshota, hakuna pesa napatanga, niko na njaa sana. Ningeomba madaktari waongee na serikali wasikizane.
Ndiyo maoni ambayo yametolewa na wananchi kufuatia mgomo wa madaktari ambao umechukua takriban mwezi mmoja, wananchi wakiomba serikali kuchukua hatua za haraka kurejesha madaktari kazini. Nikiripotia runinga ya TAS kutoka mji wa Thika, Kiambu County, langu jina ni Anton Ombui Ogechi.